Mtoro TV.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa iyyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa online nyingi zilizokuwepo mbele yetu takriban 6 mpaka 7. Mbele yetu iko Masjid Mtoro Online, Saimgwao Online, Omar Bakari Online, Othman Michael Online na Adelinki Online na nyingine ya Zanzibar imetoka jina lake insha Allah, Riyadh Online. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa mujahada wao mkubwa huu wa kutangaza habari mbalimbali za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, niko na rafiki yangu, shekhe wangu mpenzi, wajina wangu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja mtu wa Saud. Basi yule rafiki yangu nilimwambia katika maneno ghali, nikamwambia kwa Kiarabu, ukimwambia mtu pole, akamwambia mwambie atadhir. Nikamwambia mwambie pole, wallahi mushaarif. Naye anakaa Saudia. Nikamuuliza swali jingine mapacha, ili hakulipatia, lakini mimi nilikuwa nalo. Nikamwambia itakuwa tauam au tauamani. Sasa yale maneno matata matata yale, lakini nikamwambia mtu anaitwa Wajina ili tulikesha. Sasa huyu Sheikh Uthman ni wajina wangu, yuko Temeke, lakini ni imamu wangu. Shekhe huyu bwana alikuwa zamani, nimesahau anaitwa Uthmani nani, lakini alikuwa ni imamu zamani katika Masjidi Failatu Khair au Nurul Yaqin. Uthmani Kiguru.
Kiuluko.
Kiuluko. Basi alikuwa imamu pale, imamu mkuu, na kipindi hicho akiniita mara kwa mara kwenda kutoa khutba. Kwa kweli baada ya hapo hakuniita tena, kwa sababu nafikiri alibadilisha msikiti kwa kadari za Allah na haukuwa tena mikononi mwake. Imepita karibia zaidi ya miaka 10. Sasa juzi alikuwa na hadhara yake akanialika, nami hali yangu haikuwa nzuri, lakini nikajitahidi kwa hamu ya kwenda kumuona tu, na nilivyomuona nilipoa, kwa sababu ndio ilivyo wapenzi. Mpenzi mara nyingine akiumwa, ukienda kumtembelea na wewe unaumwa, kama Sayyidina Abubakar na Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema zurtu habib, nimemtembelea kipenzi, basi maridhu, na mimi pale pale nikaanza kuugua. Haya ni maisha ya wapendanao. Nilipofika kule nikasema afadhali nilivyoenda, na mimi ningemwambia yale maneno ya Kiarabu a'tadhir, ingekuwa habari kubwa. Nikaenda kwenye hafalati maulid, nikapata sharfa ya kutoa kilma, lakini nilipofika pale nikakutana na watu wawili muhimu sana ambao wana historia nzito, ni Sheikh Hassan kule mwisho kule na Sheikh Muhammad. Hawa mabwana hawa Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana ya as-sauti. Na hizi sauti si wakati ya kuzitolea ushahidi, lakini kuna kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi Bayani Adillati Sufiyya. Ni kitabu cha Sheikh Yusuf Khattar kutoka Yaman. Kitabu kikubwa, ameweka na picha yake, kama sijakosea kwenye ukurasa 137. Alieleza adilla fulani fulani, akaidhukuru aya ikisema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka ila akhir al-aya, kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam, Anaambiwa na Mola wake, tunapokusomea historia au tunakusimulia historia za walopita kabla yako, linuthabbitu bihi fuadaka, ili uongezewe imani, imani yako iwe stronger. Kwa hiyo hii kusomewa habari za walopita, likai tuthabbitu qalbu nabii, ni kwa ajili ya kufanya imani yake iwe stronger. Kwa hiyo akawa anasomewa maulid, mazazi ya Ibrahim, akawa anasomewa mazazi ya Nuhu, nashatihi, kukua kwake, nubuwatihi, imani yake. Sasa shekhe akasema, wa nahnu alyawm nahtaj, na sisi tunapaswa leo an naarifa ambaihi wa akhbarihi, nasi tunapaswa kujua sana historia ya Bwana Mtume Muhammad, kai afidatina, ili nasi nyoyo zetu ziwe madhubuti afu zipate kumjua Mtume.
Sallallahu alaihi
Sasa shekhe, siku miongoni mwa siku nilikutana naye Machimbo, shekhe huyu alikuwa akisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu
Sallallahu alayhi
kupitia kitabu cha Barzanj, na mimi natiania insha Allah, natiania lakini sio ahadi. Namna Barzanji ilivyokuwa tamu, natiania niikalie, alafu ni ufasiri mlango mmoja mmoja kama njia ya mawaidha. Kuna sira kubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi wasallam.
kuna sira na kuna mambo mengi. Iko Barzanj kule Tanga tulikuwa tukitumia Simtu Durar. Nilikuwa nasoma soma, au nikupe kidogo?
Mashaallah, itakuwa uzuri zaidi.
Naweza nikatoa, lakini si mbele yako, kwa sababu unajua nyie ni hirihiriju, ni bingwa zaidi.
Allahu akbar.
Basi kwa kweli shekhe hakujua na sijawahi kumwambia, lakini wallahi alinichanganya sana hapo Machimbo hapo. Nikasema afadhali nimekuja kwenye hadhara, kwanza amenisababisha nimempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilifurahi kweli kweli. Alipita basi kwa siku hiyo nilimpenda sana sana. Yeye anajua ananipenda, lakini mimi nampenda zaidi yake. Kwanza na sauti nzuri, na Waislamu wamehimizwa kuziremba sauti sana sana, maneno yanamtaja Mtume, maneno ya kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo sasa nikakutana naye jana. Nilipokutana naye tukaongea mengi, lakini tukapanga ziara. Sababu watu kutembeleana kwa sababu ya kujuana ni dalili ya kiyama, lakini wakitembelea kwa ajili ya ukhuwa fil Islam, undugu wa Kiislamu, hii ni alama ya imani. Na leo tukamwambia tufanyie ziara, tumekuja naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hizi nampata eh? Inshallah.
Kwa jina naitwa Omar Muhia, natokea Temeke, nafundisha Madrasatu Thanawi hapa. Kutokana na mazungumzo ambayo ameyazungumza shekhe wetu kwa siku ya leo, baada ya Qur'ani, basi tutaje sifa za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nami nitausoma mlango ambao una viashiria vingi katika kumsifia mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah Allah Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Wa kana sallallahu alayhi wa sallam akmala an-nas khalqan wa khulqan dhat wa sifat saniya.
Sallallahu alayhi.
Alikuwa tumwa mtukufu kwa kila njia, na ukamilifu wa umbo na kwa tabia, sifa zake nzuri kuliko viumbe pia.
Allah Allah Allah.
Hapana kama ye ndiye pweke kipenzi chema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Marbu' al-qamati abyad al-lawn, mashraban bihumratin wasi'a al-ainain, akhaluhuma أهدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wala si mrefu si mfupi kimo chake Bwana, rangi nyeupe imenyweshwa wekundu tena, ana kope nyingi na macho yake mapana, kama yanawanja nyusi zake zimepinda vyema.
Allah Allah Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mufallaj al-asnan wasi' al-fami hasanan wasi' al-jabin dha jabhatin hilaliya.
Sallallahu alayhi.
Meno ya Mtume nadhifu yana mwanya mwema, na kinywa kipana cha fasaha kizuri chema.
Allah Allah
Huo uso wake jamili mpana kama mfano wa mwezi ulo mahala pema.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salla al-khaddaini rafi أنفه بعض احتداب حسن العيرنين أقنى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
بعيد ما بين المنكبين ثبت الكفين، ضخم الكراديس قليل لحم العقب، كث اللحية عظيم الرأس، شعره إلى الشحمة الأذنية،
Sallallahu alayhi.
وبين كتفيه خاتم النبوة
Allah
قد عمه النور وعلى.
Allah.
Mabega ya mtume wetu kirama imewekwa pete ya utume, ndiyo alama iliyoenezwa nuru yake yenye dawama.
Allah, Allah,
Ndani mna khati ya muhuri wake khatima.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wayatakafau fi mashiyatihi kaannama, wayatakafau fi mashiyatihi kaannama ينحط من صبب ارتقى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akimili mbele mtume huo mwendo wake, kana kwamba mtu alopanda kushuka kwake ni kama jahazi baharini hatua zake.
Allah.
Hakuna alopewa mwendo wake mtume mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waraquhu kalfaha biyadihi sharif fayajidu minha sa'ir al-yawmi raihatan abhariya
Sallallahu alayhi.
fayadauha ala ra'si sabi fayurafu masughulahu min baini subyati wa yudra.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tena alikuwa akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara wenzi wake humjua kwa harufu yake kuwa ameshikwa na mtume ananukia vyema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yatalala wajhu sharif tala'lu alqamari fi lailati albadriya,
Sallallahu alayhi.
unameremeta uso wake tumwa sharifu, unatoa anga kuliko siku takatifu.
Allah, Allah,
Unapotimia mwezi kati utukufu, nuru ya mtume peke yake imeshinda Badru tamam.
Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaqulu na'ita lam ara qabla wala ba'da mithlahu wala basharun yarahu, aliyemsifu amesema hakumuona namna ya tumwa kabla yake hapana, wala hatokei yoyote baadaye tena.
Allah, Allah,
Wala hatoonwa mwinginewe jini na dama atiri Allahumma qabrahu alkarim bi'arfi shadhim min salatin wa taslim.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Hii ni Mtoro TV.